Ways. Tuende kwenye soga yetu ya pili, sawa, ambayo tuna this is very sensitive, sawa, very very sensitive, kwa sababu tuko kwenye mahusiano. Sometimes mahusiano yanakuwa haya work out, labda unaachana na mtu, sometimes unampenda huyo mtu. Kwa nini inakuwa ngumu kukubaliana na matokeo ya kuachwa ukiwa na mpenzi, Sara?
Mazoea. Mazoea ndo watu wengi huwaga yanatutesa kwamba nishazoea leo nitaenda kuonana na mtu fulani, nitaongea naye, atanipigia simu, nitaenda kumuona, au kuna vitu fulani nilikuwa nafanya, au unashangaa ukisikia wimbo fulani unakuremind kuhusu yule mtu. Mimi naona kikubwa ni mazoea huwaga ndo yanatuumiza. Mimi kuna this guy niliachana naye, nilikuwa hadi namuota. Yaani kila siku nikilala namuota namuota. Sasa nikawa nasema kuna hichi kitu kinaitwa law of attraction. Unajua mara nyingi wanasema vitu unavyofikiria kwenye kichwa chako ndo vile vinavyo happen kwenye reality life yako.
True.
Kwa hiyo sasa nikawa nimeachika na yule, tumeachana, sijui tuliachika, sijui tuliachana, mimi sielewi.
Uliachwa au mliachana?
Mimi tuliachana with this guy. It's true. Kwa hiyo sasa muda mwingi tuliachana.
Wewe uliachwa.
Mbona napata kigugumizi hapo kwenye kukubali.
Mimi nahisi uliachwa, Sara, nadhani.
Kwa hiyo sasa nakumbuka sasa nikaa muda mwingi namfikiria yule mtu, namfikiria. Sasa kuna siku nikaa nimetoka nimeenda kiwanja fulani. Nilipokuwa nimeenda kile kiwanja, nikaa tu na furaha, kila kitu kipo sawa nini. Baadaye nikaanza kufikiria, yule mtu atakuja ile eneo na nitaonana naye. Umeona? Kwa ile situation ikawa inaniwazisha na kweli nikasema nilivyokuwa natoka mimi naondoka kwenye ile eneo, hicho kiwanja, huwezi amini nilikutana na yule na that guy macho kwa macho, di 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 tumekutana. Moyo ulifanya pu. Imagine mtu nimetoka kumfikiria alafu baadaye nakutana naye. Kwa hiyo kikani stress, baadaye nikajaribu kufind msaada mimi kutoka kwenye ile situation. Kwa hiyo na siwezi kudanganya, mtu ambaye niliongea alikuwa ni Jiwa Hassan, ambaye tu Jiwa Hassan Jiwa ambaye yule mlimletaga yule ni is a kind of close friend of mine.
Nani?
Nilimpigia simu nikamuelezea, mbona mimi na face hii situation, huyu mtu kila nikimfikiria au nikisema nimkumbuke na naenda kukutana naye by accident, yani lazima nitakutana na huyo mtu. Akaambia ni kwamba bado yupo kwenye kichwa chako, mambo yako mengi unayofanya bado unamfikiria huyo mtu, kila ukifanya hichi unamfikiria huyo mtu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi, tafuta kitu kingine cha kufanya, umtoe kwenye huyo mtu kwenye mawazo yako, kwa sababu usha move on na maisha yako. Na nilifanya vile alivyoniambia, ilinisaidia sana. Ever since that mpaka leo hiyo situation haijanitokea sana. Na baadaye akaniambia mazoea, futa kila kitu, simu, namba za simu, nini, kitu chochote ambacho kitakuremind of him, futa, achana nacho. Nilifanya hivyo na namshukuru Mungu ilinisaidia.
Mwanne, kwa nini ni ngumu sana kukubali kuachwa? Una smile nini?
Utasijui nini?
Lakini Mwanne, leo ni nini?
Hujawahi kuachwa?
Umekula mlenda, hata mlenda huwezi kwa kuslow down kiasi hicho. Asubuhi.
Kwanza hii mada imetoka na nini?
Imada imetokana na maisha ya kawaida, tunaachwa kila siku, tunaachwa. Sasa ndo hivyo, it's hard ukiachwa na mtu especially unampenda. Why is it hard? Kwa sababu una hisia zile bado zipo au
Kuna mtu mmoja anaitwa Makame Faki, ni msanii wa taarab kule Zanzibar, anaimba taarab asilia. Aliwahi kuimba wimbo unaitwa Mazoea. Mazoea na tabu, tabia zikilingana, tena ni kubwa adhabu, watu nyinyi kuachana, hamuioni sababu, maovu kutendeana. Nyama zenu za ulimi mlizokuwa mkipeana, na mengineyo hatusemi kwa maana ni mageni sana. Kuna vile vitu ambavyo unakuwa unaishi na mpenzi wako kwa muda mrefu, mmefanyiana katika mahaba yenu mambo mazuri mazuri, hata kama unatokea ugomvi mdogo mdogo mnakuwa mnayamaliza, lakini mengi yanakuwa mazuri ambayo yanawafanya mpaka mkakutana. Mwisho wa siku inafikia hatua mnataka mpange maisha ya ndoa, mnaishi miaka 3, 4 mpaka 5. Wapo ambao bado hawafikii hatua ya kuoana, lakini wameishi kwa muda mrefu sana kama mke na mume ukiwaona miaka 4, 5 mpaka 6. Wengine wanapata bahati wanakuja ndo wanaoana. Mtu kakaa miaka 4 katika mahusiano, lakini wanaoana mwaka wa 5, hawaishi katika ndoa, wanakuja wanaachana. Unafikiria tumekaa miaka 4, 5 katika mahusiano tu ya kawaida hatujaachana, tunakuja kuachana ndani ya mwaka mmoja wa ndoa. Mwingine wanakaa tu mwaka mmoja katika mahusiano, lakini wanakuja kuoana mwaka wa pili, wanakuja wanadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile hali ambayo ya vitu mlivyokuwa mkifanyana katika maisha yenu ya ndoa, mlipendana kwa dhati, na hususan huyu mtu mkiwa mmependana kwa dhati kwa hali na mali, yani unagaragara naye, unaanguka naye, unazurura naye, unatembea naye, anacho hana wa kwako. Mwisho wa siku mnakuja kuachana. Alafu sababu nyingine inaweza kuwa yani ziko sharo, Lazima itakuumiza na utaumia sana katika moyo wako. Utawaza sana, kwa nini nimefikia hatua hii? Kwani mbona mimi nimevumiliana naye katika hali na mali? Kwani kuna tatizo gani limetokea? Kwani ni ibilisi gani ambaye amepita hapa kati? Kwa mwisho wa siku utajitahidi, mwisho utasema "Ah, kila kitu kinachokufika ni kuna sababu mbele yake, pengine Mwenyezi Mungu kuna kitu amekuepusha nacho."
Yeah. True.
Kabisa.
True.
Ehe. Kwa hiyo kama hili limeniondoka, basi Mwenyezi Mungu alitaka liniondoke,
True.
Iliondoke kabisa.
basi ngoja nikubaliane nalo.
Sasa hiyo hapo, wewe hapo.
Utapata tabu, utaumia, utachukua, ita take time, lakini mwisho wa siku utakaa sawa.
Yes. Mwanne, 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 mwanne.
Eh.
Wewe hapo unaongea, you're giving advice kwamba utapata tabu, lakini baadaye utaka sana Mwenyezi Mungu, everything happens for a reason. Sisi hapa tunasema why is it hard? Umesema hapa ni mazoea. Umeelewa? That's why it's hard. Sawa. Mimi nataka kujua sababu. Kila mtu ana sababu tofauti tofauti kwa nini ni ngumu. Tutakuwa na Isaac Malongo baadaye atatuelezea ni jinsi gani unaweza ukakabiliana, sawa, na kuachwa au a broken heart. Hiyo atatuelezea. Umeingilia na nini ya Isaac Malongo.
Umeingilia kitengo.
Anyways, unajua no. Nasema hichi kusema hivi, mimi mara zote huwaga nikiachwa, nimewahi kuachwa vibaya sana. Kilichokuwa kilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu nilikuwa sijaelewa kwa nini aliniacha. Umeelewa? Yaani aliniacha ghafla. Umeona? Hakunipa sababu ya kwa nini. So kile pale ndo kilikuwa kinanisumbua na ilikuwa ngumu kwangu mimi kuendelea mbele kwa sababu kwa sijui nini, what was the reason? Kwa nini? Unaelewa? Alafu kwa nini unaniacha niko kwenye hali hii? Umeona? Alafu uniambii. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana mimi kuanza kuendelea na maisha yangu kwa sababu huyu mtu aliniacha ghafla, yani pup, yani kanifungia kila kitu, umeelewa?
Bila taarifa.
Kanifungia vioo, yani kila kitu. Alafu ameniacha kwenye situation mbaya sana. So kwangu mimi ilikuwa ngumu kukubali kwa sababu nilikuwa sijui kwa nini. Yani kwa nini? Yani mimi sio mwanamke wa kuwa na wewe, yani I'm not worthy enough, sio mzuri enough, sina akili enough. Unajua hiyo ilini torment kwa muda mrefu sana. It took me a very long time kumsahau huyu mtu. Lakini tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu kwa nini inakuwa ngumu sana kwa watu kukubali ukiwa umeachwa. Haya ndo maoni yao.
Iko hivi, yaani inakuwa ni ngumu sana kukubali kuachwa, mara nyingi katika uhusiano ambao mtu unakuwa umedumu naye muda mrefu. Yaani ukijaribu kufikiria vitu ambavyo mmejenga, watu ambavyo katika society wameshawachukulia, alafu ghafla tu inatokea kwamba uachwe. Actually kwangu mimi ni ngumu sana yani, kwa sababu sikubali kuachwa kwa sababu nakuwa nimepoteza muda. Kwa sababu by the time muda ambao nimespend naye, nimekuwa naye, we have done a lot of things. Alafu from nowhere anakuja ananiambia nimekuacha. Sio rahisi. Kwangu mimi sio rahisi kwa sababu it will be a wastage of time. Bora ungeniambia mapema kabla hata hatujafika mbali kwamba tuachane mapema. It doesn't pain much kama tumeshakaa muda mrefu halafu wewe unakuja kuniambia tu from nowhere bila sababu. I can't accept it.
Ni ngumu kukubali kuachwa kwa sababu ya mazoea. Kwanza kabisa tunafahamu ambavyo mtu mnavyokuwa na mpenzi wako, mmezoeana, mnashare kila kitu. Kwa sababu kwenye mapenzi kwanza ni uwazi. Kwa hiyo mtu ambaye unaishi naye, mtu wa karibu yako, unaweza kumwambia chochote. Leo hii akiamka anakwambia eti amekuacha, hataki kuwa na wewe. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba kwa nini ananiacha? Na sababu iliyopelekea kuniacha ni kitu gani? Kwa hiyo sio rahisi kukubali ile hali ya kuachwa kwa sababu mnakuwa mmeshare vingi, mmezoeana, mna historia, mlikuwa labda mna malengo mbele. Kwa hiyo mtu ghafla tu akikuacha lazima kuwe na ugumu kwa sababu kutakuwa kuna maswali mengi sana mbele. Kwa sababu gani ananiacha? Alikuwa ananidanganya. Je, tulivyokuwa tunavipanga vyote leo vinapotelea wapi? Je, ilikuwa ni uongo? Kwa hiyo inabidi tuikubali kwa sababu ndo unakuwa umeachwa, lakini sio virahisi kukubali kuachwa.
Yaani kuachwa kama kuachwa actually inauma sana. Tena sana. Especially kama labda mtu amekwambia out of nowhere tu labda tuachane, na kama labda mlikuwa mnapendana na labda mlikuwa na malengo na vitu kama hivyo.
Na especially kitu ambacho labda kinauma sana ni upande wa mazoea na ile labda mipango ambayo mlikuwa mmepanga pamoja. Manake mnapokuwa katika mahusiano, especially mahusiano ambayo yapo serious, mara nyingi mnakuwa na mipango ya siku 4, siku 5 zijazo, miaka 2, miaka 3 ijayo, labda tunataka tufanye hiki na kile. Kwa hiyo kuna namna fulani utayumba, yani kuna namna ambayo utayumba ambayo yale ndio yatapelekea hayo maumivu ambayo utakuwa unayasikia. Kwa hiyo sijui inakuwaje, lakini kwa kuwa mimi sijawahi kuachwa, lakini sitegemei na sitarajii na siombei kitu kama hiko kitokee.
Ni ngumu kukubali kuachwa kwa sababu huenda mwenza wako alikuwa ni msaada mkubwa kwako kiushauri, alikuwezesha sehemu fulani, mkawa mnavuka sehemu fulani, na wewe ndio ukajiwekea mazoea. Sasa utapokukubali tu ile hali kwamba kesho nakuwa sipo naye tena, unamfikiria, kila unachofanya unaanza kujihofia, kwani na tatizo gani? Kuachwa ni ngumu kukubaliana na matokeo. Ndio maana watu wengi wanaishia vibaya kwa sababu walikuwa wameshajengea mazoea, alimwamini huyo mtu alikuwa naye, walifanya mengi. Ghafla tu mtu anakuacha. Ni ngumu sana kukubaliana na hilo swala.
Aisee, kweli kuachwa ni shughuli pevu ndugu yangu, lakini maoni yenu kupitia Instagram. Esther J Alex anasema ni ngumu na inaumiza sana, lakini lazima ukubali tu, lakini maisha yasonge mbele. Happiness Salobogast anasema mazoea ndio yanaleta shida, but ukiachwa potezea tu. Malaika Norman anasema ugumu uko pale mnapokuwa mmezoeana sana, inauma sana, labda mlikuwa mmepanga mengi alafu baadaye inatokea hivyo, yani dui. Magata Elizabeth anasema du, ni hatari sana, inauma mpaka kwenye moyo. Lakini Mamli the Flawless anasema inakuwa ngumu kutokana na mazoea, especially mkiwa mmekaa muda mrefu na mlikuwa na mipango mingi pamoja. Sio poa. Mimi personally miezi 3 sana sijakubali, miezi 3 huyo atakuwa ameachwa, hajakubali bado hii hali. Hidaya Bakari 1727 anasema kiukweli mimi sikubali kuachwa. Unaanzaje kuniacha kwa mfano? Du, sikubali kiukweli. Labda niwe sikutaki na mimi. Ila kama nakutaka huwezi kuniacha, siachiki kabisa. Mary Chris 589 anasema usiombe kukute. Kuachwa anasema kuachwa kusikie tu. Maneno nadhani unamuelewa eh? Kunauma hatari, ila nikijichanganya kupiga story na friends hapo nasahau sasa. Balaa linakuja pale ukiwa peke yako, unakumbuka kama umeachwa, unaanza kulia tena.
Kulia tena.
Miss Everything 94 anasema ugumu upo kama mtu ulikuwa unampenda, lakini ukiwa hukumpenda ni poa tu, ugumu hakuna. Previous Paul anasema kuachwa kitu ambacho kinauma sana na unakuwa hujategemea. Lakini Zuma 1990 anasema ni ngumu sana kwa mtu ambaye unampenda na mliezoeana au kuzaa, mimi siwezi kukubali kirahisi. Lakini Athman Kitwala wa Tembo Master anasema mkuu wa idara kutoka Musoma, mimi sijawahi kuachwa, ila nitajibu kwa maoni yangu. Kutambua kuwa umeachwa ni pale mpenzi anapogundua na umeandika vitu vingi. Anyways, maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv na pia kupitia Instagram. Tunaenda mtukati, tunaongelea mambo ya kuachwa. Sasa ukiachwa au mkiachana, unawezaje kukabiliana na maumivu ya moyo? Ndio mtukati yetu ya leo. Up next.
Maumivu ya moyo.